Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba yote ambayo unaijua wewe. Mimi ni daktari ambayo natengeneza dawa na kusaidia watu mbalimbali. Karibu sana katika chaneli hii, mpendwa mtazamaji. Kama wewe ni mgeni kutazama video hii, na kuomba subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu ambapo nafundisha vitu vyote vya asili na vyote ambavyo navijua vya kiroho viko hapa. Na pia nakuomba share video hii na wengine wapate elimu hii. Namshukuru Mungu si jambo kabisa. Matumaini yangu na wewe huko uliko hujambo, na kukaribisheni nyote. Yoyote unaruhusiwa kujifunza vitu vya asili na vitu vya kiroho. Mpendwa mtazamaji, kama kawaida tunaendelea na madarasa ambapo leo naenda kufundisha namna ya kuepuka vifungo na kujifunga. Yaani katika maisha yako au katika familia ambayo umetoka, ni familia ambayo inashikilia vitu mbalimbali. Yaani wewe ukinunua kitu ambacho ukitumii unakuwa unakiweka tu ndani, ukitumii kinakaa miaka na miaka. Yaani umekuwa ni watu wa kushikilia vitu ambavyo ni matakataka yamejaa ndani. Umenunua kitu labda perfume, umeitumia imeisha, umebakia na chupa yake, unakuwa umeiweka tu, haina kazi yoyote wala haikusaidii chochote, unakuwa umeweka. Kwa hiyo unakuta wewe vitu ndani ambavyo huvitumii ni vingi, ni vingi sana, tofauti na maisha ambayo unayaishi. Nguo hauzivai, mtoto wako ana vitu vya zamani toka enzi na enzi, havitumii, vipo tu eh. Basi hata uvipige picha uviweke kwenye album hapo sawa, lakini vitu ambavyo vya kukaa ndani muda mrefu, hivyo vitu mara nyingi huwaga vinafunga mambo yote ya maendeleo ya kifamilia pamoja na mafanikio. Kwa hivyo ukitaka kuepuka vifungo hivi, ukitaka kuepuka adhabu hizi ambazo kiroho kuna viumbe huwa wanakaa kushikilia vitu vya zamani, yaani kitu kimekaa muda mrefu, basi hicho kitu ambacho kimekaa muda mrefu kuna viumbe vya kiroho ambao vinakuwa vinakaa mule bila wewe kujua. Kwa mfano, una masofa yamekaa muda mrefu huyatumii, umeyaweka tu, labda yako kwenye baraza au yako nyuma ya nyumba, kama una fence, labda una vitu umevitupa tu, matakataka mengi ambayo yani huyatumii. Tayari wewe unajifunga kiroho, yaani wewe kupiga hatua ni ngumu, ni historia kwako. Utapambana we, lakini bado hautaweza kufanikiwa kwa sababu kuna vitu unavishikilia vya zamani, ambapo hivyo vitu unatakiwa uviachilie, hivyo vitu uvitoe, usafanye usafi. Kama ni nyumba, isafishe vyote, ingiza vitu vipya ili viweze kukusaidia baadaye. Lakini pia wewe umekuwa ni mtu wa kushikilia vitu, kuanzia nguo, vyombo, vifaa vyovyote ambavyo labda ni masofa, viatu, kitu chochote ambacho unajua ni kina miaka mitatu minne kipo ndani, hakitumiki, kipo tu, kinakuwa kimekaa tu. Tayari wewe tayari umeshajiungamanisha na masuala ya vifungo, mambo yote ya kiroho tayari yameshakufunga. Yaani wewe ukitaka nakiweka kwa ajili ya kumbukumbu, hakunaga kitu kama hicho. Weka kitu kitumie, yaani kitu ambacho ni kumbukumbu waga kinatumika. Au kwa mfano una kitabu au una picha ambayo inakaa labda picha sawa, hatukatai kuhifadhi vitu, lakini hifadhi kitu ambacho unaweza kukitumia, kinatumika. Kama ni kiti, labda kigoda, mnakitumia, mnakalia. Kiti ambacho ni cha zamani mnakitumia labda kwenye meza ya chakula mnakitumia. Viatu vya muda mrefu, umenunua viatu umeviweka tu kwenye kabati, huvivai mpaka vinabanduka. Tayari wewe ni mtu ambaye umejifunga wewe mwenyewe. Kuna roho ambayo inakufunga. Yaani kuna mtu unaweza ukawa akili yako inakutuma kwamba wewe hiki nikiweke tu, kumbukumbu yangu nikiweke tu. Kumbe hiyo sio akili yako, tayari wewe umejifunga kiroho. Kwa hiyo wewe kufanikiwa ni ngumu sana. Utaendelea kushikilia vitu vya zamani, viendelee wewe kukushikilia hapo na akili yako. Kwa hiyo wewe kufanikiwa kupiga hatua ni changamoto, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo tayari vimekushikilia kiroho bila wewe kujua. Kwa mpendwa mtazamaji, epuka sana kuhifadhi vitu ndani.
Hivi vitu havitakufikisha popote zaidi kukugandamiza pale pale. Unafanya biashara haziendi, unafanya kazi hufanikiwi, chochote unachokifanya hakisogei, ni kwa sababu umeshikilia vitu vya zamani. Unaishi na vitu vya zamani vyote ambao ni hauvitumii, vimekaa tu ndani. Kwa hiyo fanya mabadiliko, badilisha mazingira ya nyumba, badilisha vitu vya ndani, vitu vyote vya zamani. Kama huvitumii vigawe. Kama huwezi kuvigawa, basi tafuta namna yoyote kuvitoa hapo nyumbani kwako, nunua vitu vipya. Kuna watu kama watu wa mataifa mengine huwa wana desturi ya kubadilisha vitu kila mwaka. Yaani kila mwaka anabadilisha kila kitu cha ndani, kuanzia kitanda, makabati, masofa, kila kitu anabadilisha. Anavitoa, ananunua vitu vipya. Ina maana pale mtu anarenew maisha yake, yanakuwa mapya. Kwa hiyo ukiendelea kushikilia vitu vya zamani, baadaye uviache, uwape wengine watumie, wewe tena unaendelea kuvishikilia, vitaendelea kukuumiza na kugandamiza hapo hapo. Mpendwa mtazamaji, darasa langu ni hilo na somo ni hilo ambalo nenda kalifanyie kazi iweze kukupa mabadiliko katika maisha yako. Nakuomba subscribe, share na pia comment, toa maoni kwa hiki ambacho nimekufundisha hapa, ili tuweze kufahamishana vizuri nini cha kufanya na kukuepuka. Nadhani nimesha kuelekeza kila kitu. Mpendwa mtazamaji, nashukuru sana, lakini pia natoa tiba za asili, dawa za biashara, dawa za chango, uzazi, kazi, mahusiano na kadhalika na kadhalika. Kwa mpendwa mtazamaji, kupata huduma zangu bonyeza alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo utanipata popote ulipo, nitaweza kukusaidia na kushauriana namna ya kuondokana na hizi changamoto ambazo nimekuelekeza. Karibu sana na asante sana, tutaonana katika video nyingine na somo lingine. Asante kwa kutazama video hii.